Tani,
Eh, niambie Mkude.
maisha mtaani yamekuwa magumu.
Eh, sana.
He. Afu nasikia eti kumbe hao wanaoenda karantini huko kuna misupu asubuhi, mchana, sijui ugali nyama, wanateleza teleza ovyo ovyo huko, serikali wanagharamia.
Nani kakwambia?
Jama, kumbe hujui Stani. Mwezi hivi nataka nifanye mpango nipitepite kwa watu najikolesha kolesha, wakanipeleka karantini niteleze na mimi ninyege masupu.
Welete masiala tu. Huko karantini gharama za kula ni za kwako mwenyewe.
Gharama za kwangu.
Eh.
Kumbe mzee sio apanga kichwani hamna kitu.
Kwa nini?
Haitaka niingize cha kike kuniambia serikali wanagharamia, unajigharamia mwenyewe.
Eh, unajigharamia mwenyewe.
Natoa puzi.
Mkude,
Kamili kamili gado.
hivi ile pensi ya jeshi nilokupa bado unayo?
Nasumbua kidogo huko. Kila mtu Mkude mjeda, Mkude mjeda.
Sasa mi nimekamatwa hapa, nimekamatwa na wanajeshi, wamenikuta nimevaa nguo yao.
Hmm? Isa.
Sasa wakaniadhibu, nikaona bora niseme ukweli. Mi nguo kweli ninazo mbili, lakini moja anayo ndugu yangu.
Ndugu yako yupi huyo sasa?
We si unayo ile pensi niliyokupa?
Umenipa mimi nguo ya serikali ya jeshi.
Eh, si nilikupa pensi ya jeshi?
Lini umenipa nguo ya jeshi?
Si ulivyokujaga majuzi hapa nyumbani?
Wapi?
Si ulivyokuja daa Mkude?
Da ndo wapi? Bora.
Uko wapi?
Niko njiani naelekea posti polisi.
Kuna tatizo gani?
Kuna mdada mmoja akanzingwa anaenda kumfungulia kesi kwanza akakaege jela huko.
Kwa kufanya nini tena?
Kanibaka.
Kakubaka? Hebu kuwa serious bwana.
Mama tena kanibaka.
Kuwa serious Mkude. Mwanaume tangu lini akabakwa?
Bana nikwambie ukweli.
Aha.
Dada huyu kataka 200,000 kasema anakuja kulala pale geto. Aja anaenda kubadilisha kesi asilete upumbavu hela ngumu.
Bwakila,
Anko, kwa Kiingereza mjomba Kiswahili. What happened?
nyoka akinigonga mguuni, huduma ya kwanza unatakiwa ufanyeje?
Akikugonga wewe?
Eh.
Hapo sasa utajua mwenyewe.
Bwakila we.
Nakusikia.
Afu we kwa nini timu yako ikifungwa ukiitwa unaitika sauti ya chini chini?
Sasa sina kusikia.
Kunisikia mbali na ukiitwa kuitika sauti ya chini chini mbali. Ukiitwa itika kama mwanaume. Bwakila we.
Mwanaume.
Afu lete mza. Juzi Mtibwa wameshinda hapa, ulikuwa unaongea mpaka mishipa shingo inakutoka. Mmepigwa tatu. Kimya. Jiji lote limezizima. Unaacha kusema.
Una kitambulisho cha NIDA?
NIDA.
Umejisajili laini yako kwa alama za vidole?
Kwa mama ada basi Bwakila.
Kwa mama do umekazania Yanga, Yanga. Wenzao wamejisajili laini za wale wote. Good morning, Daddy.
Good morning. How are you?
I'm fine, and you?
I'm good.
Okay, tell me how is family, Dad?
Hivi Bwakila,
Yes, Daddy.
nimekuza ucheze akili zangu, nimekuza usome uje kuongea na wenzio Kiingereza.
Don't panic. Calm down. I don't understanding Swahili language.
But I understand Ruguru au sindile.
Baba.
Baba, wewe kila siku kuamkia uwezi wewe. Au ni kuamkie mimi?
Shikamoo.
Baba. Eh?
Shule inatakiwa hela ya michezo.
Mira michezo.
Eh.
Kivipi?
Michezo ya mwisho wa mwezi si tunalipia?
Yaani kucheza unalipia?
Eh, kipindi cha michezo.
Nyumbani wewe uchezaje?
Nacheza.
Unamlipaga nani hela michezo?
Ah, tumlipie mtu.
Haya, achama michezo ya shule uchezege nyumbani, sawa?
Mkude,
My name hapo.
uko wapi?
Mwanza Rock City.
Mwanza sehemu gani?
Ha?
Mwanza sehemu gani?
Ah, bana we. Sio kanipeleka jela. Unajua niko Mwanza.
Ndio, uko Mwanza sehemu gani?
Hapa. Nipo hapa.
Hapa wapi sasa?
Mwanza.
Ndio sehemu gani sasa?
Oh?
Mwanza kubwa, wewe uko sehemu gani?
Wimbo mpya wa Rayvanny alomshikisha Diamond unajua?
Eh.
Eh, niko hapo hapo.
Ndo wapi sasa? Si uniambie wapi?
Bana we, kuna basa hata bwana.
Bwana uko wapi?
Kwani wewe Mwanza upajue?
Napajua.
Wimbo wa Rayvanny alomshikisha Diamond.
Naujua.
Eh, niko hapo.
Bwakila. Sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sina shukuru kanaona kama zali kutoka kukuyu kuja kukuyu.
Usije ukamla kuku ana sumu yule.
We, mjomba.
Eh, kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alumi nina machale sana.
Machale ya nini?
Wajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya.
Bwakila,
Assalamu alaikum.
vipi somo ya leo?
Saumu ya leo sio kali sana wala sio ya kufanya nilegelege kama juzi. Yaani alhamdulillah, Mungu akifaniki hadi 6 eh.
Hivi unajua kwamba najua tangu chungu cha kwanza mpaka leo hujafunga hata siku moja?
Eh?
Eh, ndo hivyo.
Kivipi?
Unajua humo ndani nimeweka kamera kwa ajili yako.
Kamera tena?
Eh.
Umeweka kamera?
Ndiyo, nimeweka kamera humo ndani. Kila unachokifanya najua.
Wote ya leo nimekula nini?
Kwa hiyo leo hujafunga.
Nimefunga.
Sasa kwa nini unaniambia niotee?
Wewe umesema kuna kamera humu. Wote sasa kama mimi nimekula nini leo?
Wewe hujachukua soda kwenye friji na keki?
Eh, kumbe ndani humu kuna mikamera kweli.